Na mtazamaji wa TimesMajira TV, leo tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo tukio kubwa ni mkutano wa waandishi wa habari ambao bodi ya ligi imeitisha, na ishu kubwa ni kuelekea siku ya Jumamosi tarehe 7 mwezi wa 11, tarehe ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa soka nchini Tanzania, ambapo Simba na Yanga watapepetuana katika uwanja huu hapa wa Taifa. Na ni kitu gani ambacho bodi ya ligi wanataka kuzungumza na Watanzania? Baki hapa hapa TimesMajira TV ili upate kufahamu.
Utakaohusisha timu ya Yanga na Simba siku ya tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka huu, mchezo ambao utafanyika katika uwanja wetu huu ambao tupo hapa wa Benjamin Mkapa. Tayari tumefanya maandalizi kwa kupitia vikao vyetu vya kamati ya ulinzi na usalama ambavyo huwa vinafanyika ndani ya uwanja wetu kila panapokuwa na matukio makubwa. Sasa tumejadili sana juu ya mchezo wenyewe na hususan juu ya wananchi, wadau watakavyokuwa wanaingia uwanjani na ulinzi wao kwa ujumla. Niwahakikishie kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vipo tayari, vipo makini kwa ajili ya kuleta ulinzi ama kufanya ulinzi wakati wote wa tukio, kuhakikisha kwamba watu watakuja salama, wataingia magetini salama, lakini baada ya mchezo wataondoka hapa salama kabisa. Mageti yatafunguliwa saa 3 asubuhi na tunategemea watu waanze kuingia kuanzia saa 3 hiyo. Sasa mageti yatakuwa wazi yote. Pamekuwa na maswali kwamba mageti hayai wazi yote, labda ndio maana kunakuwa na foleni. Hapana, mageti yanakuwaga wazi yote. Tatizo ni utamaduni ambao sasa tungeomba utamaduni huu tuubadili, wa watu kupenda kukata tiketi kwa kuchelewa, lakini vile vile kuja kuingia viwanjani kwa kuchelewa. Tiketi ataongea mwenyewe vizuri baadaye, lakini tiketi zimefunguliwa kwenye mtandao tangu jana, tiketi zimeanza kuuzwa jana, na ninajua wengi walishaanza kuniuliza. Kama kamati tulipendekeza mwisho wa uuzaji wa tiketi uwe tarehe 6, lakini tutafanya tathmini ya kuona tiketi zimenunuliwa vipi mpaka siku ya tarehe 6. Lakini lengo ni hilo. Lengo tunataka tuondokane na utamaduni huo. Pamekuwa na utamaduni wa kuchelewa sana kukata tiketi. Sasa unapokuja uwanjani kuna process mbili kubwa. Kwanza kuna process ya kukata tiketi, lakini kuna process ya pili ya verification. Na hizi process zote ni kubwa. Kwa hiyo tungependa sana watu wakate tiketi mapema, at least siku moja kabla ya mchezo, ili siku ya mchezo tu concentrate kwenye process moja hii ya kufanya verification. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila anaingia ndani ya uwanjani anakuwa amelipia, na vile vile kuhakikisha kwamba forgery, kwa sababu watu wameshaanza kufoja na kadi zenyewe. Sasa ni lazima tufanye verification ya kueleweka ili kuhakikisha kwamba forgery zinakwisha kabisa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa.
Maandalizi yetu kama bodi ya ligi takribani 90% tuko vizuri kuelekea katika huo mchezo. Mchezo utachezwa saa 11 jioni katika tarehe niliyoitaja hiyo, tarehe 7 mwezi wa 11 2020 ndio utakuwa tarehe ya kuchezwa na kick off itakuwa saa 11 kama nilivyozungumza. Mechi hii itasimamiwa na waamuzi 6 kama tulivyowahi kufanya katika michezo miwili mitatu huko nyuma, kwamba waamuzi 6 ndio watakaosimamia mchezo huu wa tarehe 7. Tutakuwa na wale waamuzi wa kawaida wanne, kwa maana refari wa katikati na wasaidizi wake wawili, fourth official, lakini tutakuwa na wasaidizi tena wengine wa ziada ambao waga wanakaa katika magoli yote mawili ya uwanjani. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba mchezo huu tunaenda kuchezeshwa na waamuzi 7 kama ambavyo michezo mingine huko nyuma tumewahi kuexperience katika swala hilo.
Young Africans ndio wenyeji wa mchezo. Nasema utachelewesha tarehe ya harusi, lakini si mwisho wa siku bi harusi ataolewa na atakwenda kwa mmewe. Kwa hiyo tarehe ilisogezwa mbele, hatimaye inafika Jumamosi. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kama club, maandalizi yako vizuri. Kwa maana kwamba tunawaambia mashabiki wetu kwamba ile tarehe sasa ndo imefika. Tiketi zimeanza kuuzwa leo, zimeanza kuuzwa jana, lakini kwa kutangaza tumeanza kutangaza leo kwamba tiketi zinapatikana. Kwa hiyo tunaamini mashabiki wa Yanga, mashabiki wa mpira watazinunua tiketi mapema Ili waweze kuja kushuhudia huo mchezo. Ni mchezo mkubwa kwa maana unakutanisha timu kubwa, lakini kwenye ligi ni mchezo wa kawaida kwa sababu una pointi 3. Lakini kwa ukubwa tunakutana mafahari wa nchi. Kwa hiyo ni vema watu wakafanya purchasing mapema ya tiketi zao kwenye vituo ambavyo vimetajwa, na tutaendelea kusisitiza pia wawahi uwanjani mapema ili kuepusha msongamano.
Kituo cha Taifa cha Kuhifadhi Data Kimtandao NIDC, ambao ndo tunatoa hii kadi maalum ya kuingilia uwanjani, kina vituo mbalimbali ambavyo vimeanza kuuza tiketi kuanzia leo, na baadhi nitaomba nivitaje baadhi ya vituo ambavyo mtu anaweza ukaenda na ukapata tiketi yako moja kwa moja. Kuna Jangwani, kuna Kivukoni, GSM Malls, Pugu, Msasani na Mlimani City. Hayo maduka yote yanauza tiketi, yanauza N-card, unaweza kupata huduma hii. Alafu kuna Big Bone Sinza, kuna Taifa hapa, kuna Mwenge Puma, Da Live Puma na Mwanamboka Puma. Kwa hiyo kwa leo watu wapenzi wa mpira wa Tanzania wakifika katika vituo hivi wataweza kujipatia kadi hii ambao ni tuseme ndo kiingilio maalum kwa ajili ya kuweza kutizama mechi ya Jumamosi na mechi zingine katika ligi. Sasa hii kadi ina hatua tatu ambazo naomba huwa tunazisisitiza na naomba wapenzi wa mpira na Watanzania kwa ujumla waweze kuzielewa. Hatua ya kwanza ni kuweza kusajili hii kadi. Utasajili kadi kwa mawakala au sehemu tulizozitaja. Hatua ya pili, utatakiwa kuweka kadi fedha kwa kutumia mtandao wako wa simu unaotumia. Sawa? Alafu hatua ya tatu, utanunua tiketi. Sasa kwenye kununua tiketi kuna option nyingi. Unaweza ukatumia mtandao wako wa simu ulionao, au unaweza ukatumia wakala ambaye ni pale ambako umenunua amekusajili kadi, au kwa wale wenye simu janja unaweza ukapakua ile app ya Ncard. Kule kwenye app ukaweza ukafanya pia manunuzi ya tiketi yako. Kwa hiyo hizo ni hatua tatu ambazo ni za muhimu kuzingatia.
Na mtazamaji wa TimesMajira TV, nadhani utakuwa umezisikia pande zote ambazo zinahusika na kusimamia mchezo wa siku ya Jumamosi, kwa maana ya kwamba amezungumza upande wa serikali na katika upande wa bodi ya ligi amezungumza CEO wa bodi ya ligi na mzungumzia Almas Kasongo. Hali kadhalika kwa upande wa wenyeji wa mchezo huo na wazungumzia Dar es Salaam Young Africans, alizungumza afisa habari wa timu hiyo Hassan Bumbuli, na kwa upande wa watu ambao watasimamia kuuza tiketi siku hiyo wamezungumza namna gani ambavyo unaweza kuingia uwanjani. Na kwa upande wa majumuisho ya kitu kilichozungumzwa leo ni kwamba watu wamesisitizwa kununua tiketi zao mapema ili kuepuka usumbufu wa kununua tiketi siku ya mchezo. Na kikubwa, Watanzania wamehamasishwa kujitokeza kwa wingi siku hiyo ili kuujaza uwanja wa Taifa na kuiaminisha Afrika na dunia kiujumla kwa namna gani ambavyo Watanzania tunapenda michezo. Na basi kutoka hapa hapa moja kwa moja katika uwanja huu wa Taifa, mimi ni Yusuf Digosi wa TimesMajira TV, bila kusahau nyuma ya kamera alikuwa ni Idi Lugendo.